Jina kwanza naitwa Engineer Frank Jacob Changawa, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Geita. Ya hali ya upatikanaji maji kwa mji wa Geita bado hatujafikia asilimia 100, ingawa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi inatutaka kufika asilimia 95 kufikia 2025. Kwa hiyo kwa sasa tuko asilimia 69, na ukizingatia Geita inakuwa kwa kasi sana, maana yake kwamba kila leo nyumba zinaongezeka, viwanda, hoteli na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo hali ya upatikanaji maji kwa sasa kama nilivyosema iko asilimia 69, ambapo kuna maeneo mengineyo tunapeleka maji kwa mgao, kwa maana kwamba ili kila mtu japo apate maji. Lakini sisi wenyewe kila siku tunapokea maombi mapya na huduma ya maji ni lazima na ni ya muhimu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe hicho kilichopo kidogo wananchi wote tunanufaika nacho. Katika kutatua tatizo la maji tuna mipango ya muda mfupi na muda mrefu. Kwa muda mfupi sasa hivi tunaendelea na zoezi la uchimbaji wa visima vya dharura na mpaka sasa tumeshachimba visima viwili na kukarabati kisima kimoja kwa eneo la Waanga ambalo tumeboresha huduma ya maji Bwalala na maeneo mengine ya Magogo Bomba Mbili. Lakini kwa maeneo kwa mfano Nyantorotoro, Igembe Sabo, Mkolani ambayo yapo juu ukilinganisha na usawa wa matenki yetu, haya maji yanapata mgao kutokana yanatumia tenki la Katoma. Tenki la Katoma ndo tenki ambalo kidogo refu na kubwa ambalo linafikisha maji maeneo mengi ya mji wa Geita. Kwa hiyo ili wananchi hao wanufaike na huduma ya maji na jiografia, inabidi tupeleke maji kwa mgao. Lakini kuna maeneo mengine hayapati kabisa mgao kulingana na kama nilivyosema jiografia. Tuna matenki 8. Kwa hiyo kuna matenki mengine yanahudumia maeneo ya sehemu husika. Lakini kutokana na usawa wa bahari kuwa juu, maeneo wanayojenga wakazi, tumeamua tutumie tenki la Katoma kuwafikishia wateja. Kwa hiyo kuna visima tumeendelea kuchimba kuhakikisha kwamba huduma ya maji inaboreka tukiwa tunasubiri mpango wa muda mrefu. Kwa sasa pia tumepeleka mapendekezo na maombi, tumeshafanya usanifu wa kutanua chujio letu, mtambo wa kutibu maji ambao kwa sasa ni mdogo, maana yake unatibu maji lita 200,000 kwa saa, wakati mahitaji ni karibia lita 500,000 kwa saa. Kwa hiyo serikali imetutengea bilioni 1.1 katika mwaka huu wa fedha 2021 2022, ambapo katika fedha hizo tutanunua mabomba kwa ajili ya kutanua mitandao ya maji. Tumepanga kutanua hicho chanzo, maanake mtambo wa kutibu maji pamoja na shughuli za uchimbaji wa visima kama zinavyoendelea. Lakini katika mpango wa muda mrefu ambao ni mwarobaini wa tatizo la maji kwa mji wa Geita na pembezoni, ni kwamba kwa sasa tunatarajia kuanza mradi wa kutoa maji eneo la Ziwa Victoria, eneo la Senga. Mradi huu utasafirisha maji kwa kilomita karibia 50, ambapo pembezoni mwa bomba ambalo litasafirisha maji kuleta mjini kutakuwa na vijiji 19 vitanufaika na huduma ya maji maeneo hayo kabla hajafika mjini. Uzalishaji utaenda kufikia lita milioni 46 kwa siku, ambapo mahitaji tuko sasa hivi ni kama lita milioni 18 hadi lita milioni 20. Kwa hiyo tutakuwa na maji ya ziada sana ambayo pia tunaweza kuwafikisha maeneo ya pembezoni mwa mji wa Geita. Mradi huu kwa sasa hatua ya utekelezaji imefikia kwamba tunampata mkandarasi wa kuanza ujenzi. Mkandarasi ameshapatikana, serikali kupitia Wizara ya Maji ipo katika hatua ya kupata kibali cha kuendelea na taratibu za utiaji saini kwa ajili ya kuanza mradi huo.